Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alayna bi ma'rifati al-ilm wa zayyin akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani bwana wetu kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya ya sira kwa taufiki ya Allah jalla jalalu, na tumefika katika mafunzo ama ibra tunazozitoa katika vita vya Badri na yale matukio yaliyotokea kuanzia mwanzo, yani kabla ya vita mpaka ndani ya vita mpaka baada ya vita. Naam. Na kuna mafunzo tulitanguliza takriban matatu au manne hivi katika darasa iliyopita, tutaendelea nayo inshallah. Funzo lingine tunalolisoma ama tunalostafidi na lina umuhimu sana katika maisha yetu ni kuhusiana na akhdhi al-asbabi. Tukiangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuanzia kabla ya vita alikuwa akichukua nini? Asbabu, akipanga vile vita. Akaenda akimwambia fulani, hebu nenda wewe kachunguze hawa wako wangapi. Akamtuma mmoja katika maswahaba aangalie wamefika wapi Makureshi, wamefanya nini, ule msafara umekwendaje na nini. Hizi zote ni asbab, ni asbab madia, yani Bwana Mtume anapangilia mipango kisawasawa. Ingawa anatawakali, agilha wa tawakkal, ni kuwa mfunge ngamia wako ndio na utawakali pia. Si ati mtu aketi tu kama tulivyosema, nafikiri tumetanguliza, yani manake mafunzo kama haya, mtu aketi hapa kati mikono aseme nini, bwana mimi nimetawakal. La, piga kazi, fanya kazi, kisha ufanye nini, utawakal. Sisi bwana katika dini tumefanyiwa, tuna taklifu upande mbili katika masala haya ya riziki ama kitu chochote mtu anachotaka kufanya katika maisha yake. Tumefanyiwa taklifu pande mbili. Taklifu ya kwanza ni mtu atawakkal, watawakkal ala Allah, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Fanya nini? Tawakkal, mtegemee Mwenyezi Mungu kila kitu 100% mtegemee Mwenyezi Mungu. Lakini wakati huo huo naakhudhu alasbab. Taklifu ya pili ni tuwe tunachukua sababu. Angalia, tufahamiane, tuchukue asbabu, tufanye bidii, lakini hatutegemei sababu. Tufahamiane, hatutegemei sababu. Mtu asitegemee ile kazi yake, mtu asitegemee ile akili yake, mtu asitegemee ujanja wake, bali amtegemee nani? Amtegemee Mwenyezi Mungu. Na hapa wengi tunaitwaje? Ifrat na tafriti. Yani kuna pande mbili zimepotea, kuna pande mbili za makosa. Upande, na huu ni uchache katika zama zetu kihakika, upande ambao utasema bwana mimi natawakal tu na hafanyi kazi, aketi tu yeye bwana ati ataka riziki tu hivyo. La, tutamwambia wewe umekosea, wewe una taklifu, umekalifishwa kisheria, ufanye nini? Uchukue sababu. Kisha kuna pande ya pili, na hii pande ya pili ndio imeenea sana na inatupoteza sana. Pande ya pili ni kuwa tunategemea sababu. Tunategemea nini? Sababu. Lau mtu kutakuwa na kazi ataambiwa labda kazi hii kuna uharamu, kuna shubha, atakwambia do, sasa nitakulaje? Sasa nitafanyaje? Pale yule ishara moja kwa moja kuwa ile kazi ndio inamfanya nini? Inampa riziki, ndio anachoamini. La, sisi kama waumini ni twende katikati. Bwana Mtume akimwambia yule mwenye alomuuliza Bwana Mtume, je, mimi hungamia wangu ni mfunge ama nitawakal? Ni muate tu kisha nitawakal? Itakuingia msikitini aswali. Je, ni mfunge ama nitawakal? Bwana Mtume akamwambia aqilha, mfunge, mfungilie, kisha watawakal. Na ufanye nini? Na utawakal. Kwa hivyo kutegemea, mategemezi yetu tuyaweke kwa Allah jalla jalalu, lakini tusiate tu mambo hivi hivi, bali tufanye nini? Tu plan, tupange. Na hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuanzia mwanzo kule twaona apanga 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 apanga. Na darasa iliyopita tukazungumzia amefika sehemu fulani akaonyeshwa kuwa katika takhtiti za kivita, katika mipango ya kivita, hapa si bora, pale kwingine ndio bora. Basi Bwana Mtume akafanya nini? Akakubali ile rai, akenda. Kwa sababu gani? Lazima tuchukue asbabu, kisha tufanye nini? Tutawakal. Kwa hivyo kutegemea, mategemezi yetu tuweke juu ya Allah jalla jalalu, lakini tuweke nguvu zetu na fikra zetu katika kuplan, katika kupanga, ili mtu inshallah apate faida yake, mtu apate riziki yake. Naam, lakini tujue kuwa mwenye kuruzuku ni nani? Ni Allah jalla jalalu. Na hapa sasa, baada ya hapa tutataja sasa upande wa tawakkul, mfunzo tunazopata upande wa tawakkul. Tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kabla ya ule usiku wa vita, tulisema Bwana Mtume alikuwa akilia, akinyenyekea, akimwomba Mwenyezi Mungu, akilia, akilia, akilia mara nyingi, dua nyingi, ya Hayyu ya Qayyum, akiomba ya Rabbi, lau hawatashindwa, lau lau lau, alia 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 kupita kiasi, amwomba Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Hapa mafunzo ni mingi. Jambo la kwanza, Twapata ni kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya mipango yote bado amerudi kwa nani? Amerudi kwa Mwenyezi Mungu, ametawakkal, anamlilia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Hakuna nusra, hakuna kusaidika, hakuna kufaidika, hakuna kupata ushindi isipokuwa kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Khalas. Hili ndo twafaa kuliweka kwenye akili zetu kama Waislamu. Na hii si katika vita peke yake, hii ni katika kila kitu. Ad-du'a silahul mu'min, dua ndiyo kila kitu. Sisi tumeweka nguvu zetu katika vitu materialistic, yani twadhani vitu maadia, vitu ambavyo yani ni vya kuonekana, vitu pesa, sijui silaha, zile ndo za kuongoza, zile ndo zitakupa ushindi. La, addu'a, tawakkuli. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alia alia alia, mnyenyekelea Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Twapata la kwanza hapa ni kuwa tusitegemee zile asbabu kama tulivyotanguliza, bali tumtegemee nani? Allah jalla jalalu. Jambo la pili, hata kama mtu ajua kuwa Mwenyezi Mungu amesema kuwa hii dini itaenea, kuwa dini hii itapata ushindi, kuwa mpaka mwisho. Kuna hadithi nyingi, kuna itwaje katika aya nyingi, liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikuna. Lingine tunalopata afwan, lingine tunalopata katika hii kulia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutadharai na kunyenyekea ni kuonyesha kuwa sisi kama waja sehemu yetu ni kumnyenyekelea Allah jalla jalalu. Ukisikia maulama kukwambia katika athari imepokea ad-du'a mukhul ibada, dua hii ni mukh, yani ni kama ile maro, bone maro, yani ndo ibada khalis, ndo ibada ya uhakika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ibada, ama mtu tukisema huyu ni mja, huyu ni mtumwa wa Allah jalla jalalu, lazima aonyeshe utumwa wake katika nini? Katika kulia, katika kunyenyekea, katika kuomba dua. Kwa hiyo dua ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Lau mtu atajiuliza mwisho ni lini mimi nililia kwa ajili ya Allah? Angalia, subhanallah. Hatulii kwa ajili ya Allah. Baadhi ya mashekhe zetu wakisema twalia tuikata vitunguu. Wengine lil asaf, katika mambo ya kusikitisha, Mungu atusamehe na atustiri, twalia kwa mambo labda ni movie, labda ni kipindi cha mliza mtu. Ndugu zanguni, la ilaha illallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenyewe kulia kwa ajili yake, tumlilie Allah jalla jalalu. Mtu atenge wakati wowote sawa, mtu akete amlilie Mungu wake, amuombe, ya Rabbi, mimi bwana nina mijidhambi mingi bwana, ya Rabbi mimi nina kazi yangu, ya Rabbi mimi nina watoto wangu, ya Rabbi mimi nina family, ya Rabbi mimi, mlilie Mola wako. Manake hii ndo da'bu salihina. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakuna shujaa kama yeye, lakini yeye yualia kutuliko. Jamani, yeye hana dhambi, lakini yualia kutuliko. Sasa ni vipi sisi, yani sisi tutarajia nini? Huu ni Rasulullah na yeye yuamlilia Allah jalla jalalu, ndio kiumbe bora. Yani ameambiwa, Mwenyezi Mungu amwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, yani Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa hakika Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakupa, Mola wako atakupa mpaka utafanya nini? Mpaka utaridhia. Lakini bado Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuanyenyekea, yualia. Hii ni umuhimu wa nini? Wa dua na tadharrui. Sisi kama Waislamu lazima lazima lazima, na wengi katika mashehe zetu, tukiwaona wana tadharrui, wanalia, wananyenyekea kwa Allah jalla jalalu. Lakini sisi kama yani hii generation hii kidogo, yani mambo kama haya ni nadiri, yamepungua. Hata lau mtu akamsikia shekhe yualia yualia, yuomba Mungu, yualia yualia, mara nyingine watu wengine washangaa, waona kama labda mtu yule anafanya nini, takalluf. La, ha? Mambo kama haya yani mtu aweza kusema yule yujionyesha. La, subhanallah subhanallah. Hii ndio kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na zimekuja katika hadithi si mara moja si mara mbili kwa Bwana Mtume akimlilia Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Kwa hiyo hili ni jambo pia sisi tulisoma kuwa sisi kazi yetu ni tunyenyekee, hata kama tuna uhakika nusra itakuja. Mwenyezi Mungu ashatuambia nusra itakuja, walau kariha almushrikuna, kama tulivyotanguliza kisha tukakatizika kidogo, afwan. Ni kuwa nusra itakuja. Kwa hiyo haimaanishi kuwa khalas Mungu ashatuambia bwana Uislamu utapata ushindi basi sisi tuketi tu tusimuombe Mungu. La, bali muombe Mungu. Kwa sababu gani? Ile ndo kazi yako wewe kama mja, ile ndo kazi yako wewe kama mtumwa wa Allah jalla jalalu. Hakuna mtu katika Waislamu hakubali kuwa yeye kwa Mwenyezi Mungu ni mtumwa, yeye ni mja wa Allah jalla jalalu. Sisi bwana hapa tumeletwa tuna kazi fulani. Wasokuwa Waislamu sasa atasema bwana mbona ni nyenyekee, mbona haina neno. Yeye si Muislamu, yeye tutajaribu tumuonyeshe kuwa Uislamu ni haki. Lakini mtu yote ambaye ni Muislamu lazima atambue kuwa bwana mimi kazi yangu kwa Mwenyezi Mungu ni kunyenyekea.
Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jambo hili ametuonyesha vizuri na akatufahamisha sawa sawa. Na haimaanishi ilikuwa hana yaqini, la, haimaanishi kuwa hana yaqini. Manake mara nyingine mtu aweza kuuliza, lakini mpaka Saidina Abubakar akaja kumwambia bwana Mtume, utapata nusra, khalas imetosha, nini nini nini. La, haimaanishi kuwa Saidina Abubakar ana yaqini kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La, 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 la. Hii inaonyesha kuwa yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamjua Allah kuliko Saidina Abubakar. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kumjua Allah jalla jalalu, kwa ukaribu wake na Allah jalla jalalu, basi tadharru yake ni nyingi zaidi. Kila mtu ambaye ana tadarrui zaidi kwa Allah jalla jalalu, basi yeye yuko karibu zaidi na Allah jalla jalalu. Naam. Kwa hiyo hapa ni muhimu na ni mambo ambayo kama tulivyosema yamekosekana katika zama zetu. Mtu atenge time, hata kama ni mara moja kwa wiki, hata kama ni mara moja kwa siku. Ukiweza mara moja kwa siku ni aula, lakini mtu hawezi mara moja kwa wiki, mara moja kwa mwezi, haina neno. Uketi umlilie Mola wako. Uzuri zaidi itakuwa ni kabla ya alfajiri, hata kama ni kwa dakika 10. Mtu amke, atawadhe, swali witri yake raka tatu zile, kisha akete mlilie Mungu kabla ya alfajiri. Uko peke yako nyumbani, hakuna mtu akuonaye, hata usiwashe taa, izime taa, mtu asikuone. Mlilie Allah, ya Rab, ya Rab, mimi nina madhambi haya, ya Rab, mimi nina kazi hizi, ya Rab, mimi nina watoto hawa, ya Rab, huko nina kero, ya Rab, hapa mimi nina ugonjwa, hapa mimi nina kadha, ya Rab, mimi nataka kumwona mtume wako, ya Rab, sisi tunataka pepo. Haya ni mambo ambayo sote tunayahitaji na ni mambo ambayo tuna taksiri nyingi ndani yake. Ya Rab, angalia watu wetu Gaza kule, Waislamu hudhulumiwa. Yani haya ni mambo sisi kama Waislamu yanatuhusu, yanatutia hamu. Basi tujaribu tumlilie Allah jalla jalalu ili atupe nini? Atupe faraja, atupe faraja. Naam. Haya pia ni katika mafunzo ambayo tumesoma katika vita vya Badri, na kuna mafunzo zaidi yanayofungamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipozungumza na wale waliokufa kuhusiana na alhaya albarzakhia, na pia afwan kuhusiana na yale tukio ama pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofanya ushauri wa wale mateka wa Badri. Inshallah atakuja katika madarasa atakayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.